Karibu tena mpenzi mtazamaji wa EFAC Fashion katika kipindi chetu, na leo tunaenda kujifunza namna ya kukata mwendo kasi yenye kora ambayo ina vifungo mbele. Moja kwa moja tunaenda kukunja kitambaa chetu. Kitambaa chetu ni mita 2.5. Tunakikunja. Hatua ya kwanza tunaanza kukikunja namna ya soro. Kitambaa chetu ndicho hiki, kama unavyoona hapo nimekikunja kama soro. Sasa naenda kuanza kuchukua vipimo. Vipimo vyangu vitaanzia hapa. Naanza kupima bega ambayo ni 14. Nagawa kwa 2 ni 7. Ninaweka alama. Napima shingo inchi 3.5. Shingo langu halitakuwa na urefu mpana. Urefu wa shingo utakuwa ni inchi 1 na upana ni inchi 3. Kama unavyoona inchi 1 urefu, kwa sababu ni shingo ya kora. Baada ya hapo napima hafu ambayo ni 16. Baada ya kupima hafu nanyosha mstari ambapo nitapimia kifua. Napima kifua ambayo ni 38. Ninagawa kwa 4 ni 9.5. Naongeza na inchi 2 za kushonea. Kwa sababu nguo hii ni ya mama mjamzito, sita shape tumbo, nitaiacha tumbo litakuwa ni pana. Naishape kutoka kifuani, naenda kutoka kifuani kwenda tumboni, nikaishape tu kidogo, kisha nikaiachia chini namna hii ili kuwa na mapana. Baada ya hapo natafuta urefu wangu sasa wa nguo nzima ambao urefu ni 43. Natafuta urefu wa nguo nzima namna hii. Shingo tunaitengeneza kidogo namna hiyo. Nimemaliza sasa kuchora nguo yetu, tunaenda kukata. Tunaanza kukata sasa nguo yetu. Wakati tunaendelea kukata, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe ili wa kwanza kupata video zetu kile tunapo upload. Na wewe ambaye kuna sehemu hujaelewa, namba ya simu iko chini hapo, chukua ili tuweze kuwasiliana vizuri. Baada ya hapo, kipande cha mbele nimekitenganisha kwa sababu itawekwa vifungo. Sasa tunaenda kushona ili uone nguo yetu itakapokuwa imekaa. Na nikukaribisha katika video nyingine inayokuja, tuendelee kujifunza. Hii ni EFAC Fashion.